Chimbuko la bunge letu hili ni mwaka 1926. Wakati huo wa ukoloni, Waingereza wakiwa wanaisimamia Tanganyika, wao ndio walioanzisha Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika. Hilo baraza lilikuwa na wajumbe 20 tu, na kwa kweli hakuwepo Mtanganyika hata mmoja kati ya wale 20, kwa sababu wote walikuwa wanateuliwa na gavana wa Tanganyika ambaye ni Mwingereza, na huyo gavana pia ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa hilo baraza. Yaani kama vile rais anakuwa ndio spika mwenyewe na anateua wabunge yeye mwenyewe. Na hilo baraza lilipita mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko makubwa ni angalau Watanganyika kuingia kwenye hilo baraza. Mwaka 1945 Watanganyika wawili, mmoja kwa kweli ni Msukuma mmoja, chifu Mtwa, alikuwa anaitwa Kidaha Makwaya. Nilikuwa nitamka siku zote Makwaia, lakini walikuja madiwani hapa wakasema inaandikwa Makwaia, lakini sisi tunaitamka Makwaya. Chifu Kidaha Makwaya kutoka Shinyanga alikuwa miongoni mwa wabunge wawili, alikuwa kati ya wabunge wawili wa kwanza 1945. Wa pili alikuwa Chief Abdi Eli Shangali kutoka Machame, Kilimanjaro. Baadaye angalau wakaongezeka wengine akiwemo Chifu Mkwawa yule pale wa pili pale mwaka 1946 akaingia akiwa kijana bungeni Mkwawa, na baadaye Mwalimu Nyerere na kina Kawawa na wenzake waliingia mwaka 58. Lakini mabadiliko makubwa yalifanyika mwaka 1953 walipoamua kwamba Baraza la Kutunga Sheria Tanganyika limekuwa likiongozwa na gavana, kwa maana kiongozi wa serikali ndiye pia kiongozi wa bunge. Wakasema hapana, ili apewe mamlaka ya kusaini miswada kuwa sheria, maana miswada walikuwa wanapeleka Uingereza kusainiwa na mfalme mwanzoni, baadaye malkia. Kwa hiyo wakasema gavana awe nje ya bunge mwaka 1953. Kwa hiyo malkia wa Uingereza akamteua spika wa kwanza, na hata walibadilisha mpaka jina, badala ya kumuita rais wa baraza wakaanza kumuita spika kwa mara ya kwanza mwaka 1953. Spika wa kwanza lakini bado akawa Mwingereza, William Scapham, mwaka 53 mpaka 58. 58, 59 spika wa pili Mwingereza John Harry Barclay. Lakini huyo aliugua, alitumikia muda mfupi, mwaka mmoja tu akaugua, alikwenda Uingereza akafariki. Naamini wazee wa Gambosh walifanya mambo, sababu wakati huo tunatafuta uhuru. Sasa wakamchagua watatu ambaye yuko pale, picha ile ya kwanza pale, yule ana asili ya Asia lakini ni mzaliwa wa Tanganyika. Alikuwa anaitwa Abdulkarim Yusuf Nali Alibai Karimjee. Sasa tunasema AYA Karimjee. Karimjee babu zake ndio alihamia huku, japo bado alibakiza, alichukua uraia wa Uingereza. Kwa hiyo na Tanzania hatuna uraia pacha, kwa bado tunasema kama vile hakuwa raia, lakini ana umuhimu wake sana, kwa sababu yeye na kakake walikuwa bunge kabla hapo 1955 walitoa zawadi ya jengo la familia kwa serikali mwaka 55. Jengo lile ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam unaosikia ulitoka kwenye familia yake. Na pia majengo ya ofisi ndogo ya bunge Dar es Salaam yalikuwepo, sasa hivi yameongezwa, Mheshimiwa Samuel Sitta aliongeza kujenga mengine, lakini yale ya awali ambayo yapo mpaka sasa hivi yalikuwa ni ofisi za familia yake pale. Walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana. Yale alitoa pia sadaka kwa serikali yale majengo Karimjee. Lakini pia muhimu wake ni kwamba ni spika mpaka Tanganyika inapata uhuru 61 mpaka 62 ndo tukampata Chief Ali Msafiri Mkwawa kwa spika. Mabadiliko makubwa mengine ni mwaka 1958 ambapo waliruhusu, sinisema wabunge walikuwa wanateuliwa na gavana, lakini 58 wakaruhusu wachaguliwe, ukafanyika uchaguzi mdogo, wakaruhusu TANU ishiriki kwenye uchaguzi, ishindane na vile vyama vya wazungu. TANU ikapata wajumbe si wengi sana, wakaingia kwenye baraza, ndio Mwalimu Nyerere, Kawawa na wengine. Lakini kwa ajili ya maandalizi ya uhuru mwaka 1960 wakafanya uchaguzi mkuu, bunge liwe na wawakilishi nchi nzima wa kuchaguliwa. Ndipo sasa TANU ikazoa karibu viti vyote, wazungu wakapigwa nje. Kwa mara ya kwanza mwaka 1960 wakaanza kuliita Bunge la Tanganyika, kwa sababu sasa ni chombo cha uwakilishi wa watu kweli kweli, sababu wananchi ndio wameshiriki kuwachagua. 60 ni Bunge la Tanganyika. 64 tulipoungana Tanganyika na Zanzibar, liliundwa Bunge la Tanganyika na Zanzibar. 64 bunge lilitwa hivyo la Tanganyika na Zanzibar. Lakini kwa sababu 1965 ukafanyika uchaguzi mkuu, tukapata wabunge kutoka Zanzibar mpaka kote Ukerewe, kote kote. Kwa hiyo likaundwa Bunge la Muungano. Sasa bunge hili la Muungano limeanza 1965. Na ukisikia bungeni wakisema bunge la 12, hili linaloongoza Dr. Tulia Ackson linahesabiwa kutoka wapi? Kutoka 1965 mpaka 70 bunge la kwanza, 70 75 bunge la pili, unakuja kufika hili la 12. Nimesema kitu kingine hapo haraka. Wewe unasikia mkutano wa bunge wa 18, kama huu ni wa 18, umeanzia wapi? Mkutano wa bunge unahesabika pale bunge jipya linapoanza. Siku wabunge wanapoapishwa, ule ni mkutano wa kwanza wa bunge. Kwa hiyo sasa bunge hili, mkutano huu ni wa 18, wa 19 utakuwa wa mwisho mwezi Juni, huu wa bajeti inakuja, utakuwa ndio wa mwisho. Sasa kikao kwenye bunge maana yake ni siku moja moja. Yaani kama jana walikaa ni kikao cha 5, leo kinakuwa kikao cha 6, kesho kitakuwa kikao cha 7. Kwa jumla ya vikao unapata mkutano mmoja. Jambo lingine,